Upo msemo ambao unasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi, kwa sababu mzazi ndiye mwenye jukumu la kumlea mtoto wake tangu akiwa mchanga mpaka anapofikia umri wa kuitwa mtu mzima. Na katika malezi ya mtoto yapo mengi hutokea. Kwanza, wakati wa kulea kiumbe kinapokuwa tumboni. Pili ni uchungu wakati kiumbe hicho kinapohitaji kutoka nje ya tumbo la mama yake. Na tatu ni jinsi ya kukilea kiumbe hicho kilichotoka tumboni. Maana wahenga wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hapa ndipo palipo na shughuli haswa, kwa sababu malezi ndiyo yanayobeba tabia na mwenendo wa mtoto. Japo wapo wengi ambao hubadili tabia pale tu anapofikia hatua ya kuitwa watu wazima. Muda mwingine mzazi anaweza kumfundisha mtoto wake maadili atakayo yeye na kuweka sheria atakazo yeye kama mzazi, lakini mtoto akafuata mambo yake mwenyewe pale tu anapojiona ameshakuwa mtu mzima. Kabla hatujaingia kwenye kisa chetu cha leo, tujadili hapa. Je, wewe kama mzazi unaweza kumfungia mtoto wako kwenye chumba cha kiza tena akiwa peke yake bila kutoka nje kwa muda wa miaka 25? Niandikie maoni yako hapo chini tafadhali juu ya kisa hichi. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Kisa hiki ni cha mwanamke mmoja kutoka huko nchini Ufaransa. Mwanamke huyu alimfungia mtoto wake ndani ya chumba kwa miaka 25. Kisa tu hakutaka binti yake huyo aolewe na mwanaume aliyempenda. Binti huyo aliitwa Blanche Monnier. Alizaliwa mwaka 1849. Alikuwa mrembo tangu zamani, tangu alipokuwa mtoto. Na alipofikisha umri wa miaka 25, wanaume wengi walijitokeza kutaka kumuoa, lakini waligonga mwamba kwa sababu Blanche tayari moyo wake ulikuwa umekamatwa na kijana mwingine ambaye alikuwa mwanasheria. Mnamo mwaka 1874, Blanche aliamua kujitoa muhanga na kumtambulisha mchumba wake huyo kwa mama yake mzazi. Lakini alivyotarajia sivyo. Mama yake alimkana kabisa mchumba wake huyo aliokuja kutambulishwa na kutaka mwanaye aolewe na mwanaume mwingine kabisa ambaye Blanche mwenyewe hakumpenda. Mama yake Blanche alikuwa akiitwa Louise Monnier. Basi alipomuona mwanaye hatetereki katika msimamo wake huo wa kutaka kuolewa na mwanasheria wake, kama mama, ndipo alipoamua kushirikiana na mwanaye mwingine wa kiume aliyeitwa Mark Monnier. Wakaamua kumfungia Blanche katika chumba kidogo tena chenye giza, na humo alikaa kwa miaka 25 bila kuliona jua. Kwa maana ukijumuisha na miaka yake aliyokuwa nayo tangu aingie kwenye chumba hicho, Blanche alitoka kwenye chumba hicho akiwa na umri wa miaka 50. Basi ili kuficha kitendo hicho kwa jamii, wawili hao yaani mama na mwana walishirikiana na kutangaza kifo feki cha Blanche na kutenga siku mbili za maombolezo ya kifo chake. Marafiki na majirani hawakuweza kujua nini kinaendelea na walidhani pengine labda Blanche alikuwa ametoroka na mwanaume huyo baada ya kukatazwa kuolewa naye na mama yake. Blanche akiwa katika chumba hicho cha siri alikuwa akipelekewa mahitaji yote, huku wakati wote huo kulikuwa na lock mlangoni, yaani kulikuwa na bonge la kufuli kwa miaka yote 25. Ilipofika tarehe 23 Mei mwaka 1901, polisi ndio waliweza kufichua maovu yote ya mama huyo na kufanikisha kuokoa maisha ya binti huyo Blanche. Wakili mkuu wa Paris alipata barua kutoka kwa mtu ambaye hakuweza kutaja jina lake na kuwaeleza kuwa kuna binti ambaye alizushiwa kufariki lakini yupo hai na amefungiwa kwenye chumba cha mateso. Barua ile ilikuwa ina maelezo ya kila kitu hadi sehemu alipokuwa binti huyo. Polisi waliweza kufanya kazi yao na kufanikisha kumwokoa binti huyo. Jarida la History Collection liliandika kuwa walipofungua mlango walistaajabu kuona skeletoni ambalo lilifanana na Blanche, huku likiwa limejifunika blanketi kwa uoga.
Yaani binti huyo aliisha kabisa na kubaki mifupa mpaka kufananishwa na skeleton. Alitolewa katika chumba kile chenye giza akiwa na wadudu na uchafu wa kila aina. Alitoka akiwa na umri wa miaka 50. Kwa mujibu wa polisi, walisema kuwa binti huyo alikuwa akitupiwa tu chakula kama mnyama bandani. Hali ambayo alikuwa nayo Blanche ilikuwa mbaya sana, kwani alikuwa na kilo 23 tu ambazo ni sawa na uzito wa mtoto mwenye umri wa miaka 8 mpaka miaka 10. Blanche alichukuliwa na jopo la madaktari na kwenda kupatiwa matibabu katika hospitali ya Hotel Dieu. Japo madaktari wengi walifikiri kuwa Blanche asingeweza kuishi kwa muda mrefu, lakini haikuwa hivyo. Alianza kupatiwa huduma zote kama binadamu wa kawaida, japo kwa wakati huo adui yake namba 1 ulikuwa ni mwanga wa jua. Mama yake pamoja na kaka yake Marco walikamatwa kwa unyama huo, hivyo kaka yake huyo alihukumiwa mwaka mmoja gerezani baada ya kujitetea kwa kina, kwa sababu alikuwa akifanya kazi ya uwakili pia. Lakini mama yake aliugua ghafla na kufariki siku 15 tu baada ya kukamatwa. Hata hivyo, alinusurika kifo kutoka kwa wananchi wenye hasira kali waliotaka kumuua kufuatia kitendo kile alichokifanya kwa binti yake. Blanche Monnier alikaa hospitali kwa muda na mara baada ya afya yake kutengamaa alitakiwa kuruhusiwa, lakini hakuwa na mahali popote pa kwenda kuishi na asingeliweza kwenda kuishi nyumbani na kaka yake katika hali kama ile. Hivyo alipelekwa kuishi katika hospitali ya Blois Psychiatric Hospital ambako huko hakukaa sana. Alipoteza maisha mwaka 1913 akiwa na umri wa miaka 64. Niandikie maoni yako hapo chini juu ya kisa hiki mtazamaji. Pia bado naendelea kukukumbusha kujiunga na grupu letu la WhatsApp. Maelezo zaidi ya kujiunga yapo hapo chini ya video hii. Nikuage kwa sasa, mimi naitwa Tausi Khalifa.